أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuzangu watukufu waumini, hakika shukurani zote na sifa kamili zisizokuwa na kasoro wala upungufu timilifu ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu kwa wingi sana zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye kwa yeye tunaijua njia na bila yeye hatuwezi kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila yeye hatuwezi kuingia katika pepo tukufu ya Allah Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama, siku ambayo itomfaa mtu mali yake wala watoto, ila yule ambaye amekwenda mbele ya Allah akiwa na moyo salama, moyo ulikuwa mumeelewa Allah, moyo ulikuwa mtiifu kufuata ile yote ambayo Allah ameamrisha kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa leo tunaendelea tena na tafsiri ya Qur'ani kwa taufiki yake Allah, si nguvu yetu wala ujanja wetu, bali ni mwenye Mola mtukufu. Tunaendelea na tafsiri ya Suratul Isra aya nambari 23 ambayo leo tunaanza nayo, wakati ambapo darasa lililopita tulimalizia aya nambari 22. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura. Haya maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zinatuonesha misingi ya kuweza kutengeneza jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu inaundwaje? Hapa tunaonyesha misingi ambayo inayounda jamii tukufu ya Kiislamu inatakiwa iweje katika aya hizi ambazo tumezisoma mbele yenu. Tuone haya yanayozungumza ndani ya maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wa qadha rabbuka, ameshahukumu Mola wako, ameshawajibisha Mola wako. Qadha, hakama wa alzama wa aujaba, amara wa qadha, amewajibisha, ameshahukumu. Kana ala rabbika hatiman maqdiya, limeshahukumiwa kwa Mola wako, ndio hivyo ilivyo. Wa qadha rabbuka, ameshaamua, ameshawajibisha Mola wako mlezi muumba, alla ta'budu, ya kwamba nyinyi viumbe msiabudu, alla ta'budu, msiabudu, illa iyahu, ila ni yeye peke yake ndio kuabudiwa. Alla ta'budu illa iyahu. Na ibada usifahamu kwa maana ya sala tano au hija au funga umeshamaliza. La, al-ibada ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda min al-aqwal wal a'mali dhahiratan wa batina. Ibada ni nini maana yake? Ni kila jambo ambalo iwe ni kauli au tendo, liwe la dhahiri au tendo hilo la siri, haya yote uyafanye hali ya kuwa Allah amependa jambo hilo, kwa maana ameliamrisha na ameliridhia. Hiyo ni ibada. Ikiwa ni maneno au ni matendo ya dhahiri au ya siri, basi hiyo ni ibada. Kwa maana hiyo, unachokifanya mwanadamu katika ardhi hii chochote kile, basi ujue kwamba unaingia katika ibada, ima itakuwa ni halali au itakuwa ni haramu, ima upate thawabu au upate dhambi. Usichukue ibada kwa maana ya sala tano peke yake, au ukaenda kufanya ibada tukufu ya hija au ukafunga Ramadhani kwamba ushamaliza ibada. La, al-ibada ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mal dhahiratan wa batina. Kila jambo, tendo, kauli ya dhahiri ya siri ambayo Allah anairidhia na akaipenda, hiyo ndio ibada. Kinyume chake manake utakuwa unafanya kufuru na shirki, utaingia katika ihlaki. Kwa hiyo huyu Allah ndio qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu ya kwamba asiabudiwe kwa maana hiyo ambayo tunaizungumza isipokuwa ni yeye tu. Wa bil walidaini ihsana. Nukta katika aya hiyo moja. Nukta pili, na ameamua Allah tabaraka wa taala fil azali ya kwamba wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Al-ihsan, maana al-ihsan adamu al-idhaa, usiwaudhi, daima wafurahi, daima wajisikie kuwa na amani kuwepo kwako wewe. Imma yablughanna indaka al-kibara, iwapo mmoja katika hao wazee, imma yablughanna, iwapo mmoja katika hao wazee atafikia akiwa mbele yako wewe ukiwepo, indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, kafikia utu uzima mmoja wao au wote wawili, na wewe ukiwa uko chini ya wazazi hao, fala taqul lahuma, basi Kabisa kabisa usiseme kuambia hao wazazi wako wawili uffin, neno uff, usigune kuonesha kutoridhika na kile ambacho pengine umeelekezwa au umeambiwa na wazazi. Usifanye hivyo. Fala taqul lahuma uffin, usiseme kuambia wazazi wako uffi, manake kuguna. Leo sisi hatuguni bwana, tumekatazwa kutoa sauti ya kutoridhika kwa kile ambacho umeelekezwa na mzazi wako, ndio ulichokatazwa. Tena la nahia, sio nafi, la nahia. Fala taqul lahuma, dalili ni jazmu fil mudari. Fala taqul lahuma, usiwaambie wazazi hao wawili uffin, usigune. Leo sisi tumekwenda zaidi ya kuguna, tunatoa maneno tena makali, hayafai kwa wazazi wetu, na pengine hata kuwapiga wazazi. Subhanallah, mtu kafikia hatua hiyo katika ulimwengu wa sasa ni hatari kubwa sana. Wala tanharhuma, tena wazazi hawa usiwafokee. Tanharuma, usiwafokee, usitoe kauli yenye kuonesha ukali wa lugha, ukali wa sauti kwa wazazi wale, usifanye hivyo. Waqul lahuma qawlan karima, daima sema kuambia wazazi hao wawili qawlan karima, sema kauli ya heshima, kauli tukufu ya heshima. Kuna bwana mmoja aliuliza swala kwa moja katika mashekhe wakubwa sana, kusema Ramadhan Karim inafaa haifai? Shekhe akajibu kwamba kusema Ramadhan Karimu haifai, kwa sababu karimu ni katika jina majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kufanya ifradi kwamba Ramadhan Karimun itakuwa haiendi. Wengine wakajibu wakasema hapana, labda shekhe ya kuangalia neno karim kweli lina maana hiyo, lakini kuna maana nyingine nyingi tu ambayo neno karimu limetumika. Angalia katika aya hii, waqul lahuma qawlan karima. Karima ina maana gani hapa? Karima kwa maana heshima. Sema kuambia wazazi wako kauli ya heshima, ndio kinyume wala tanharhuma, usiwafokee, usiwatolee maneno makali wazazi wako. Waqul lahuma, kinyume chake sema kuambia wazazi wao wawili qawlan karima, waambie kauli ya heshima sana kwa wazazi hao wawili. Ndugu zangu watukufu waumini, katika aya hii kuna vitu vingi sana muhimu, nukta nyingi sana muhimu sana kuzungumzia hapa. Kabla ya kuingia katika sherehe ya kitabu chetu cha Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Qur'ani, hem kidogo tuzishereheshe nukta zifuatazo. Hapa tunaoneshwa at-tauhid asasul iman. Tauhidi ndo msingi wa imani. Kumpwekesha Allah tabaraka wa taala ndo msingi wa imani. Wa tarabutul usra almuslima, na kule kushikamana kwa jamii ya Kiislamu, duamatul mujtamai, ndo msingi wa kuimarisha jamii sahihi ya Kiislamu. Kwa hivyo aya hii imetuonesha sha'airul iman, kudhihirisha kwamba mtu huyu ana imani, basi haya tuyaone katika maisha yake halisi. Sha'airul iman wa madhahiruhu imeonesha zile sha'air, sha'air min sha'ira, wa man yu'azzim Allah wa man yattaqillah wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub. Yote ambaye anaonekana wazi kujali na kuheshimu sha'air Allah, miongoni mwa alama za Allah tabaraka wa taala, basi ni miongoni mwa ucha Mungu ndani ya moyo. Kwa hivyo miongoni mwa sha'air Al-iman wa madhahiruhu, nukta ya kwanza ni ibadatullahi wahda, ni kumwabudia Allah peke yake pasina kumshirikisha na chochote kile. Ndio qadha rabbuka alla ta'budu illa iya, Allah amehukumu hivyo, hakuna zaidi kwamba asitumikiwe, msimtumikie, msimnyenyekee, msimwabudu ila Allah peke yake. Kwa hiyo ibadatullahi wahda, kumwabudia Allah peke yake, shairatun min sha'air al-imani, ni alama miongoni mwa alama za imani ya mtu kwamba huyu ana imani sahihi. Jambo la pili, al-ihsanu ila alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Al-ihsanu ila alwalidaini sha'iratun min sha'air al-imani, ni alama miongoni mwa alama za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili basi wafanyieni ihsani. Ihsani ikashereheshwa kama tulivyozungumza kwamba Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inajitafsiri bwana, imeshereheshwa na aya, maneno aya zinazofuata baada ya maneno hayo zinazofuata mbele zinatoa tafsiri ya ihsani. Tulisema ihsani moja katika maana ni kuto kwa udhi. Sasa angalia aya zinazofuata zinatoa tafsiri hiyo. Moja, fala taqul lahum uff, lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako uffin, yani usigune. Ukiguna maana yake nini? Mzee hatojisikia raha na wewe, mzee ataona wewe umemdharau, na kumdharau mzazi ni katika maasi makubwa. Uququl walidain kabiratu min kabair, ni dhambi miongoni mwa dhambi makubwa sana, kuwaasi, kuwafanyia uasi wazazi wawili. Kwa hiyo alama kwamba wewe unafanya hisani moja ni kuto kuwafanyia maudhi wazazi wawili. Usiwaambie uf, usigune. Hadith maarufu ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya Sahihi Muslim, an Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema, raghima anfu rajulin, imeangamia au imelaniwa. Raghima anfu rajulin, maneno ya Mtume ikasema mara tatu, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Pua ya mtu imeramba mchanga, pua ya mtu imeramba mchanga, pua ya mtu imeramba mchanga. Hii ni lugha ya Kiarabu, kinaya ya laana, kinaya ya kuwa mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ameangamia mtu huyu, kaangamia, kakosa rehema za Allah, kalaniwa kama alivyokuwa shetani, kaangamia, amelaniwa, amekosa rehema za Allah, amekuwa mbali. Qila, pakasema, man ya Rasulullah, ni nani huyo ambaye raghima anfur, nani huyo? Maneno hayo imezungumza mara tatu, yaonyesha msisitizo. Taukidi katika lugha ya Kiarabu ni kusisitiza kinachokizungumza. Miongoni mwa alama ni kukariri tamko. Amefanya repetition, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Qila man ya Rasulullah, nani huyo ambaye Mwenyezi Mungu? Qala man adraka walidayhima, man adraka walidayhi, atakayewadiriki wazazi wake wawili. Inda alkibara ahadihima, wakati amekuwa mtu mzima mmoja wao au wote pamoja. Thumma lam yadkhulil janna, kisha mtu huyo asiingie peponi, huyo amelaniwa, huyo ameangamia. Hadithi hii na ziko nyingine nyingi, nikiongeza moja ambayo Mtume salama alionekana akipanda katika membari, kaenda akasema amin, kapanda tena akasema amin, kapanda tena akasema amin. Maswahaba wakauliza, alama amanta ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallam akasema, Nilipopanda daraja ya kwanza, atani Jibril, alinijia Jibril alayhi salatu wassalam, akasema maneno haya: raghima anfu rajulin adraka Ramadan falam yughfar lah, faqultu amin. Amelaniwa, amekuwa mbali na rehema za Allah mtu ambaye kaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani afu asiweze kusamehewa. Faqultu amin. Akasema tena, raghima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alayka, ameangamia mtu ambaye wewe umetajwa mbele yake afu asikusalie. Fakultu amin. Akasema tena, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu kwa maana amekuwa mbali na rehema za Allah, adraka walidaihi, aliwadiriki wazazi wake wawili, thumma lam yudkhilahu aljanna, kisha wazazi hao wasimuingize peponi. Fakultu amin, nikasema amin. Mambo matatu hayo: kaidiriki Ramadhani asifaidike na Ramadhani, katajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake hajamsalia, lakini pia amewadiriki wazazi wawili, mmoja au wote wawili, halafu hakuingia peponi. Maana yake nini? Amekwenda kinyume na utaratibu, amewaasi, atakosa radhi za Allah, atakosa pepo kwa sababu ya wazazi. Fakultu amin, nikasema amin. Jibril anaomba dua, anaitikia ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muombaji dua, dua yake hairejeshwi; muitikiaji dua yake hairejeshwi. Unategemea nini wewe? Ikiwa muombaji ni Jibril, daraja yake kubwa, malaika hawamwasi Allah, hawa dua zao hazirejeshwi, ni mustajabu. Anaitikia khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, dua yake hairejeshwi. Unatarajia nini wewe? Yatupasa Waislamu tuwe makini sana na vipengele katika vipengele muhimu sana kama hivi katika maisha yetu sisi. Ni nukta ambazo tunazipuuza sana, na moja katika mambo ambayo yanapelekea sisi kutokuwa na hadhi umma huu, wewe mwenyewe katika maisha yako kutobadilika, basi miongoni mwa alama ni kwamba wewe mambo haya umeyapuuza. Kwanza una ishiraki bila, lakini pia umekosa islaha ya kweli kwa wazazi. Na ukimwona mtu hana mazuri kwa wazazi, basi kwanza ana alama ya ushirikina mapema. Aliyetimia kwenye tauhidi, basi haya yote yanafuatana, yameunganishwa pamoja, haya huwezi kuyakiuka, lazima ende sambamba. Lakini ukimwona mtu hana habari na wazazi, hawajali wazazi, huyu ana ushirikina huyu. Na ndio hawa ambao wako tayari kuwatoa wazazi wao fidia kwa wataalamu, waganga, washirikina, wala hawana hofu aina yote. Hadhihi ya musiba ikhwan, huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo kutokuguna ni moja katika alama kwamba wewe unafanya hisani kwa wazazi. Lakini jambo la pili, wala tanharhuma, usiwafokee wazazi. Waqul lahuma qawlan karima. Wala tanharhuma, usiwafokee, kwamba usipomfokea mzazi ukajitahidi kuwa mstahamilivu, kuwa na subira, hiyo ni miongoni mwa alama kwamba wewe unafanya hisani kwa wazazi. Ni tafsiri wa bil walidaini ihsana. Waqul lahuma qawlan karima, daima ukionekana kuwa na maneno ya heshima kwa wazazi wako, ya utulivu wa hali ya juu kwa wazazi wako, basi ni wazi kwamba wewe unafanya hisani kwa wazazi, na ukionesha hili, maana yake unafanya hisani kubwa, na wewe ni mtu wa tauhidi ya kweli kwa Mola wako mtukufu aliyekuumba. Na alama nyingine, wakhfidh lahuma janaha dhulli. Alama nyingine kwamba unafanya hisani kwa wazazi, enamisha kwa ajili yao bawa la unyenyekevu. Enamisha kwa wao wazazi bawa la unyenyekevu. Ni lugha kubwa sana, ni balagha hii. Nitaomba nishereheshe ili maana ijikite zaidi kwenye tuifahamu vizuri kweli kweli. Hii kauli wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha bawa la unyenyekevu ni istiara. Wanasema Waarabu wenyewe istiara maknia. Kuna istiara tasrihia na maknia.
Unapoazima neno kwa kitu kuleta maana unataka wewe. Mfano, watu wanapotaka kumuonesha kwamba huyu mtu ni jasiri sana, ni shujaa kweli kweli, basi hufananisha na kitu ambacho kina ushujaa zaidi kuliko yule anayeambiwa, ili watu waelewe kima cha ujasiri na ushujaa wa mtu alikuwa nao. Kwa hiyo unamuita mtu simba. Ameingia simba msikitini leo, amehudhuria simba katika mkutano huu. Simba si kwa maana mnyama, anakusudia simba mwanadamu, lakini kachukuliwa jina la simba kapewa mwanadamu kwa sababu ya ujasiri na ushupavu aliyokuwa na yule mtu, kiasi ambacho amepewa simba ili watu waelewe umadhubuti na ukomavu na ujasiri aliokuwa nao. Sasa ukichukua neno simba moja kwa moja, hii ni istiara tasrihia ambayo mushabbahu bihi ametajwa wazi wazi, ambaye ni asad. Ama ukimwacha mushabbahu mwenyewe ukachukua kitu shay'un min lawazimi, yeye mwenyewe ukamwacha, hii inaitwa istiara maknia. Ndio hapa imefananishwa dhulli ya mtu na janaha tair, ubawa wa ndege au ndege mwenyewe, vile ambavyo anavyofanya, basi ile kuonesha kilele cha unyenyekevu wa hali ya juu na uchungaji na umakini wa hali ya juu kwa wale watoto wake, ili wasiweze kudhurika. Maanake ndege ana sifa moja, anawafunika wale vifaranga wake, watoto wake, anawafunika wasikingwe na baridi, wasipatwe na maudhi, wasikerwe. Na anatoka na bawa lake, anainuka, anakwenda tafuta riziki ambayo ije iwafae wale wasiwe na mazingira magumu, wapate wepesi. Anaondoka anakwenda. Sasa wakati anatoka, akisikia tu kuna hatari yoyote inaelekea kwa wale watoto wake, basi safari inakatishwa, anarudi kuja kuhimaya, kukinga. Tunashuhudia sisi kwa kwetu kuku tunaofuga, tunaona akisikia tu alama ya kunguru tuko anabweta huko angani au kipanga, basi kuku yule haraka urudi, anakwenda anashinda kwenda kutafuta chakula, anakuja kuwakinga watoto wake, kuwahifadhi. Akimaliza kutafuta chakula, akija akiwapa, anawafunika na mabawa yake, anawahifadhi na baridi, wanatulia vizuri, wasiudhiwe. Sasa unyenyekevu ule na heshima kama ile na mapenzi makubwa kama ile ambaye kuku anayafanya au ndege anafanya kwa watoto wake, ndio mimi na wewe tumeambiwa wakhfidh lahuma janaha dhulli. Kama unavyomuona ndege anavyofanya vile kwa wazazi wake, kwa watoto wake, basi sasa wewe hilo jambo lifanye kwa wazazi wako, hangaika kwa ajili yao. Waislamu tungelijua nafasi hii yetu sisi kwa wazazi kama ambavyo dini inavyotuelekeza, tusingewafanya wazazi wakaenda pahala wakawa wanahudumiwa na watu wengine wakati wewe upo. Ni msiba mkubwa sana. Hutaki pepo wewe, umepuuza wewe. Kilele cha namna gani unatakiwa tuwafanyie wazazi ndio kinaelezwa hapa kwa mazingira makubwa kama haya. Unavyomuona ndege vile, basi wewe ndio umetakiwa vile na Allah ufanye uwe vile. Ukiona hujafikia kilele hicho, bado ile ihsani kwa wazazi hujaifanya wewe, bado uko nyuma. Subhanallah, hicho ni kilele kikubwa sana. Na alama nyingine mbali na hilo, daima daima dawama sema kumwomba Allah, Rabbi, e Mola wangu, na kuomba irhamuhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mdogo. Unaambiwa hivyo. Uislamu huyu ndio ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo anavyotueleza: qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Maneno ya tafsiri katika aya hii nambari 23 ndani ya kitabu chetu anasema, wa amara rabbuka, na ameamrisha Mola wako mlezi, ayuhal abdu, ewe mja, wa aujaba, na amewajibisha, alla yubada ghairuhu, Asiabudiwe mwingine asiyekuwa yeye Allah. Wa amara bil ihsani ila alwalidaini, na ameamrisha kuwafanyia hisani, kutowakera waudhi wazazi wawili, khasatan, hasa hasa inda bulughi alkibari, unafikia utu uzima, hapo ndo zaidi. Fa in balagha ahadu walidaini alkibara, ikiwa atafikia mmoja katika wazazi wawili kwenye utu uzima, au balaghahu kilahuma, au wote wawili wakafikia kwenye utu uzima, inda, wakiwa chini yako wewe, fala tatadajjar minhuma, usifoke. Fala tatadajjar minhuma, usifoke bwana, bitafawuhi, kwa kuguna, usifoke kwa kuguna, usichukie kwa alama ya kuguna kwa wazee wako. Bima yadulu ala dhalika, kwa yanayoonyesha kwamba wewe unaonekana hujafurahika, umekasirika. Wala tasjarhuma, wala usiwakemee wazazi hao. Wala taghlidh alaihima fil qawli, usiwe na kauli nzito na ukakasi kwa wazazi wako wawili. Wa qul lahuma qawlan karima, na daima waambie kauli ya heshima. Fihi linun wa lutfin, ndani yake kauli hiyo ina ulaini na upole wa hali ya juu sana. Kauli yako wazazi ina ulaini na upole wa hali ya juu sana. Wengine wasema unajua bwana, vizee vinakera wakati mwingine, havina subira, maneno mara kwa mara. Shehe, ushaambiwa kibar, utu uzima. Utu uzima anarejea anakuwa kama mtoto au zaidi ya mtoto. Kwa hivyo wewe ujenge ustahimilifu wa hali ya juu. Anaweza kwa kusema neno pengine unaona haingia akilini, akaripiti hilo kwa hilo. Hapa ndio maana ukaambiwa imma yablughanna al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahum uffin. Maanake nini? Kibara maanake utu uzima. Kwa hiyo wanaweza kufanya vingi vituko ambavyo wewe vitakuudhi, vitakukera. Sasa ustahimilivu unatakiwa uonyeshe, subira na ushupavu uoneshe, ukitarajia kwamba hapa pana malipo kwa Allah, na huu mtihani nimeambia upo na ushaambiwa, hofu yako nini? Huyu mzee bwana, ukifanya hivi bado tunapeleka pesa, naambia pesa imekwisha, fanya hivi shekhe. Hapo ndio ulipoambiwa kuwa mstahimilivu, kuwa na subira, tengeneza lugha mzee akuelewe. Hapo ndo mtihani hata nimeambiwa. Nadhani mtihani kwa mtihani upesi. Huo ndo mtihani sasa. Ukipasi katika maeneo kama hayo, naam, fabiha neema, pepo ni yako. Ukifeli unaangamia, unaikosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema waqfidh lahuma janaha dhulli, na inamisha kwa ajili ya hao, lahuma, kwa ajili ya wazazi wako wawili hao, janaha dhulli, bawa la unyenyekevu, minarrahma, la huruma. Kama tulivyotoa mfano wa kibalagha ulionekana hapa, namna ndege, mnyama kuku na mfano wake wanavyokuwa kwa watoto wao, ile ni mapenzi na huruma ya hali ya juu, ulezi wa hali ya juu, usimamizi wa hali ya juu, umakini wa hali ya juu, ndio ufanye wewe kwa wazazi wako wawili mithili yake kama huyo mnyama ndege. Waqul, na useme, Rabbi, Mola wangu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mdogo sana, na mimi nakuomba ya Rabbi wasimamie wazazi wangu wao. Unamwambia, unaombea kwa rehema kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema watawadha lahuma, ndani ya tafsiri yetu, na kuwa mnyenyekevu, jishushe kwa ajili yao, usiwe na kiburi kwa ajili yao. Watawadha lahuma dhullan wa rahma bihima, dhullan wa rahma bima, tawadha lahuma dhullan, kwa unyenyekevu na huruma kwa ajili ya hao wazazi. Waqul, nasema ya Rabbi, e Mola wangu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili hao, rahmatan liajli tarbiyatihima iyaya fi sighari, warehemu wazazi wangu wawili rehma ambazo ni ile sababu ya wao ulezi wao waliofanya kunilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mdogo sana. Allah anasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu mlezi anajua zaidi kuliko unavyojielewa wewe kile kilichokuwa katika nafsi zenu, kwamba hivyo hapo ulipo na hayo unayafanya, kweli moyo wako uko radhi kwa hayo ambayo unasimamia kwa wazazi wako, au ndio unaficha tu makucha, bado moyo wako haujaridhika, unaochukia, hujadhihirisha, lakini ndani ya moyo unaonesha wewe kuwa na maneno makali na kuguna, lakini hujadhihirisha kwenye sauti. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu mlezi Allah aliyekulea ukiwa huna kitu, ukiwa tone, pande la damu, pande la nyama, kisha mfupa, mfupa ukavikwa nyama, kisha ukawa kiumbe kamili. Huyo rabbukum alikulea hivyo, ukazaliwa ukaja duniani katika njia iliyokuwa kibinadamu haitegemeki, umekuja umekuzwa mpaka sasa hivi unajiona huko hivyo ulivyo. Basi Mola huyu rabbukum a'lam bima fi nufusikum, anajua vyema tena kwa umakini wa hali ya juu kile ambacho kimo ndani ya nafsi zenu nyinyi. In takunu salihina, ikiwa nyinyi mtakuwa ni wema kwa wazazi wenu hao ndani ya nafsi zenu. Ndio maana rabbukum a'lam bima fi nufusikum, ndani ya nafsi zenu na dhahiri ya matendo yenu. In takunu salihina, ikiwapo mtakuwa ni wema, nafsi zenu ziko vizuri, zina huruma, mapenzi makubwa, zinafanya kwa ajili ya Allah, hasa zikitaraji malipo kwa Allah. Basi ikiwa wema katika mazingira kama haya, fa innahu, akayeye Allah tabaraka wa taala, kana lilawabina ghafura, amekuwa ndo sifa yake Allah kwa wale wote wenye kukimbilia kwake, wenye kutubia, ni mwingi wa msamaha. Eshmana nini tunaonyeshwa hapa? Mwanadamu, kullu ibn adama khata'u wa khairu khata'ina at-tawwabuna. Kwanza wewe ni mzuri kwa wazazi wako, uko vizuri tu nafsi yako na nafsini mwako na matendo yako, lakini inaweza ikatokezea kibinadamu ukakosea, inatokezea hilo. Kwa hiyo ikitokezea tu, basi ukirejea kwa Mola wako, fa innahu kana lilawabina ghafura. Hii Allah tabaraka wa taala amekuwa kwa wale wote wenye kukimbilia kwake na kurejea kwake ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo ukiteleza kwa kukosea kama mwanadamu, basi Allah atakusamehe. Lakini kwanza, rabbukum alam bima fi nufusikum. Wewe ni mzuri kwa wazazi wako, alhamdulillah, lakini binadamu umefika pale umeteleza, umezidiwa, mambo yamekuwa tofauti, afu ikaja kauli da, ukajisukia mfanye kitu sicho, haraka rejea kwa Mola wako. Kwa nini? Fa innahu kana lil awabina ghafura. Ye Allah amekuwa ni mwingi sana wa kusamehe wale wote waliokimbilia kwake. Anasema rabbukum ayuha nnas, Mola wenu enyi watu, a'lam bima fi dhamairikum min al-ikhlas lahu fil ibada, anajua vyema yaliyokuwa katika dhamiri zenu, nia zenu, miongoni mwa ikhlas kwake yeye, fil ibada, katika kufanya ibada, wa amal khair, na matendo ya khairi, wa birru bil walidaini, na kufanya wema wazazi wawili. Unafanya kwa ajili gani? Allah anajua zaidi. Fa in kanat niyatukum fi ibadatikum, ikiwa nia zenu katika kuabudu kwenu, wa muamalatikum liwalidaikum, na muamala mnaofanya kuwafanyia wazazi wenu wawili, wa ghairihima, na wengine wasiokuwa wazazi wawili, saliha, ni mwema, muamala ni mzuri. Fa innahu subhanahu kana lirajjaina, ya Allah tabaraka wa taala asiyekuwa na kasoro, asiyekosea, amekuwa lirajjaina, kwa wale wote wenye kutaraji ilai kwake yeye, bitauba, kwa toba, au wenye kurejea sana kwake yeye kwa kutoba, rajaina, wenye kurejea sana kwake yeye, bitauba, kwa kukotubia, ghafura, ni mwingi wa kupokea msamaha, mwingi wa kusamehe. Faman taba min taksirihi as-sabiq fi ta'ati rabbih, yeyote yule ambaye atakayetubia kwa kasoro na upungufu uliotangulia katika kumtii Allah tabaraka wa taala pamoja na wazazi wake wawili, ghafara Allahu lahu, Allah kosa kwa Mola wake mtukufu, Lakini pia kwa wazazi wake, basi akirejea kwa Allah, Allah anampokea toba yake bila wasiwasi wote. Muhimu tu amefuata taratibu za toba, sio anaondoka anakufa, kafa kukosea pale pale, karejea kwa Mola, basi Allah atampokea bila wasiwasi wote. Akaendelea kusema wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Jambo la tatu linaloonesha kwamba wewe una imani ya Allah, tukiacha kumwabudu Allah peke yake, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Jambo la tatu ambalo naonyeshwa hapa, al-ihsan. Taib, moja katika jambo linaloonyesha kwamba wewe una imani, alama ni hii hapa, al-ihsanu ila dhawil qurba, kuwafanyia wema jamaa. Allah anasema wa ati dhal qurba haqqahu, na wape jamaa wa karibu haki yao. Subhanallah. Kwa hiyo jamaa wa karibu wewe una haki kwake, ndio maana haqqahu. Wal miskina, na umpe haki yake maskini. Maskini ana haki kwako pia, maskini umpe haki yake. Wabna sabil, na pia mwana wa njia, yani msafiri ana haki kwako, mpe msaada. Aliyekatikiwa na safari, amesafiri kafika pala amekwama, basi we ana haki kwako, mpe. Wala tubadhir tabdhira. Sasa nakwambia sasa kinyume chake, unapotumia mali yako kinyume na mazingira haya, wewe umefanya ubadhirifu. Wala tubadhir tabdhira, wala msifanye ubadhirifu. Hasa ubadhirifu ni kuitumia mali katika misingi isiyokuwa ya haki, kama ilivyo leo. Watu leo wanatoa mali sana katika mambo ya ajabu, wanafadhili mambo ya muziki na mambo mengine ambayo ni starehe za dunia tu, mambo ya msingi hawayafanyi, anapeleka mali kule. Hii ni tabdhir. Anachangia kwenye masuala yasiyofaa ya starehe, miziki, mlevi na mambo kama haya. Anatoa, anataraji kitu, mambo yaliyokuwa na ya msingi hafanyi. Kwa hiyo ni tabdhiri, kuitoa mali na kuisarifu katika maeneo ambayo sio. Israfu na tabdhir. Kila tabdhir ni israfu, lakini sio kila israfu tabdhir, kwa sababu israfu ipo kwenye tabdhir, kwa sababu unapotumia kitu ambacho si kwenye misingi ambayo si sahihi, umefanya israfu. Lakini pia israfu hata vitu ambavyo ni haki, kutumia zaidi ya pale, unatia udhu wewe, lakini unatumia maji kinyume na zaidi kuliko vinavyotakiwa, ukaenda zaidi, ni haki, lakini umefanya israfu. Au kula nyumbani kwako wewe unapika chakula zaidi wakati uwezo wako, yani shida ni haja sio ile, chakula kinatupwa tu basi, israfu. Kwa hiyo ni israfu kwenye haki, lakini pia kuna israfu kwenye vitu ambavyo si vya haki, umefanya israfu pia. Tumekatazwa wala tabdhir tabdhira. Kwa hiyo hapa al-ihsan ila dhawil qurba, kuwafanyia wema jamaa ni katika misingi ya imani. Hadithi ambayo anaizungumza Anas ndani ya mashekhe wakubwa wawili, yani Bukhari na Muslim, hadithi mutafaqun alayhi. Anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahmahu, yote anayetaka akunjuliwe riziki, Allah amkunjulie riziki yeye na ampe umri mrefu, basi aunge ukoo wake. Kwa hiyo mbali na wazazi wawili, jamaa wa karibu nao wana haki kwako, basi ukitaka wewe Allah akujalie kuwa miongoni mwenye kipato kizuri, riziki nzuri, na uwe na maisha mazuri na marefu ya kheri. Khairukum man twala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu yule ambaye amekuwa na umri mrefu matunda kwa mazuri. Ukitaka hivyo basi faliyasil rahimahu, aunge ukoo wake.
Sisi tunakata koo, hatupendani, tunatengana kabisa. Mtoto wako, mtoto wa mwanao, mtoto wa ndugu yako hana thamani kwako. Kila mmoja anaishi kivyake vyake, hatuwajuani kabisa, yako yangu. Subhanallah. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira. Anasema wa a'ti ayuha almu'min alqariba haqqahu min silati rahma, min silati rahmihi. Anasema wape ewe muumini jamaa wa karibu haki yake. Miongoni mwa haki zake ni kule kumuunga ukoo wake, kuto kumtenga. Wa a'ti alfaqira almuhtaja, na mpe fakiri mwenye kuhitaji. Wa a'ti almunqati fi safari, na umpe yule ambaye aliye katika safari yake. Wala tunfiq malaka fi ma'siyatin, usitoe mali ya katika maasi bwana. Hawa watu ndio wanastahiki, wape bwana. Au ala wajhi al-israfi, au ukatoa katika mazingira ya israfu, usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana. Jitahidi unga ukoo wako. Akasema Allah, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, hakika hawa wabadhirifu hawa watumizi wa mali katika mambo ya maasi, hawa hakika wamekuwa ndugu zao ni ndugu wa shetani, au ni ndugu wa mashetani hawa. Wa kana shaitanu rabbihi kafura, na amekuwa shetani kwa Mola wake ni mwingi wa kukufuru, ni mwingi sana kufuru. Shetani kwa Mola wake ni mwingi sana kufuru. Kwa maana hiyo, wewe unayefanya haya umemchagua ndugu yako ni shetani, kwa hiyo wewe umeungana shetani katika kumkufuru Mola wako. Alama ya nne miongoni mwa alama zinazoonyesha wewe una imani, manu tabdhir, ni kuto kuwa na ubadhirifu katika mambo yako ya matumizi. Wala tubadhir tabdhira, ni wazi kwamba unakatazwa. Kwa ukiwa wewe unaitumia mali yako katika misingi halali, adamul israf ni alama kwamba una imani. Lakini kinyume chake manake huna imani. Naam, unajua hapa Mola yupo, ananiona, ananicount na nitalipwa. Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa hiyo ukiona wewe unafanya unavyotaka wewe katika matumizi ya mali yako unavyojisikia, ni wazi kwamba umekosa imani. Lakini ukiwa makini kwenye matumizi ya mali yako, dalilun bi annaka mu'minun. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, kwa wabadhirifu wa watumizi wa mali katika mazingira ya maasi ni ndugu, wamekuwa sasa ni ndugu wa mashetani, kwani shetani kwa Mola wake ni mwingi wa kukufuru sana. Kwa hiyo wewe ukiwa ndugu yako shetani, basi unaingia katika jumla hii ya kufuru, faniyadhu billahi min dhalika. Anasema innal munfiqina amwalahum fil maasi, wale wanaotoa mali zao katika maasi, wal musrifina fil infaqi, na wanafanya israfu katika kutoa, kanu ikhwana shayatini, hawa wamekuwa ni ndugu wa mashetani, yuti'unahum fima ya'murunahum bi, wanawatii mashetani katika yale ambayo wanawaamrisha, mina tabdhiri wal israfu, katika kufanya tabdhir, kutumia mali katika misingi ya maasi, wal israfu, na kutumia mali katika kwa misingi ya israfu. Wa kana shaytanu rabbihi kafura, na shetani amekuwa ni mwingi wa Mola wake mkufuru. Fala ya'malu illa bima fihi ma'siya, hafanyi isipokuwa ndani yake kuna maasi. Wala ya'mur illa bima yuskhitu rabbah, wala haamrish ila lile ambalo linamkera na kumuudhi Mola wake mlezi aliyemuumba. Huyo ndiye shetani. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini wa kana shaytanu rabbihi kafura. Aya zinazofuata mbele zitazidi kutuonesha wazi na kutumalizia alama za watu waumini wenye imani, namna gani mtu anatakiwa aweze kutumia. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi tumesoma kwa mukhtasari, yambaghi lilinsani an yaf'ala ma yaqdiru alayhi min alkhairi, inampasa mwanadamu kuyafanya yale ambayo anayeweza yeye miongoni mwa mambo ya khairi. Wayanwi fi'la ma lam yaqdir alayhi, na anuie kutenda jambo ambalo hajaliweza, lakini awe na nia nzuri. Liuthaba la dhalika, asikose apate malipo katika jambo hilo. Ukinuia jambo la khairi usilifanye, unapata thawabu.
Kwani sasa uzikose thawabu hizo? Anna ni'ma fi dunya la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allah ta'ala li'annaha qad tahsala li ghairi almu'min takunu aqibatu almasir ila adhabi llahi. Anasema anna ni'ma fi dunya, hakika neema duniani, la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allah ta'ala li'annaha qad tahsulu li ghairi almu'min. Haipasi neema hiyo, la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allah ta'ala li'anna qad tahsulu li ghairi almu'min wa takunu aqibatuhu almasir li adhabi llahi. Neema hapa duniani haipaswi, la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allah ta'ala. Anasema kipengele hichi inaonyesha kuna kitu kitakuwa kimeondoshwa hapa au kimesahulika, maana inashindwa kuunganishwa vizuri. Anna ni'ma, neema fi dunia, katika huu ulimwengu, la yambaghi an yustadalla biha ala ridha Allah, iwe yambaghi an yustadalla biha ala ridha Allah, inapaswa neema hizo zitumike kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liannaha qad tahsul li ghairi mu'min, wakati mwingine neema inaweza kumpata kwa mtu asiyekuwa muumini. Kwa hiyo yule ambaye ni muumini, basi neema hiyo aitumie katika mazingira ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watakunu aqibatuhu almasiru ila adhabillah, na ikiwa kinyume chake mtu akatumia katika misingi ya kutomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa mwisho wake ni kwenda kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema Allah amekupa alafu ikasababisha ukaadhibiwa na Allah tabaraka wa ta'ala. Al-ihsanu ila alwalidaini fardhun lazimun wajibun, kuwafanyia ihsani wazazi wawili ni jambo la lazima, sio hiari, ni jambo la fardhi na lazima na ni wajibu. Kaweka yote fardhun lazimun wajibun, ni faradhi ya lazima na ni wajibu. Waqad qarana Allahu shukrahuma bishukrihi li'adhimi fadlihima, Allah ameunganisha tabaraka wa taala kuwashukuru wazazi na kumshukuru yeye kwa ule ukubwa wa fadhila za hawa wazazi wawili. Yuharimu alislam atabdhir, Uislamu unaharamisha tabdhir, kutumia mali katika misingi isiyo ya haki. Wa tabdhir infaqu almali fi ghairi haqqihi, na tabdhir ni kuitumia mali katika misingi isiyo ya haki yake, kupeleka katika mazingira ya maasi na mengineyo. Allah atukataza katika hii Qur'ani. Lakini pia ni alama ya wema na imani ya mtu kuitumia mali katika mazingira sahihi na kuacha katika mazingira ambayo sio sahihi, ni miongoni mwa alama tukufu za imani ya mtu. Kwa kinyume chake mtu atakuwa amekosa imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atujalie taufiki kuyaelewa haya ambayo tumejifunza, na atupe taufiki sasa kuweza kuyafanya kazi katika maisha yetu sisi, iwe ni chachu ya mabadiliko kuelekea kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufike hapa insha Allah Taala. Aqulu qawli hadha